Ni tamaduni, yani ni utamaduni wetu kwamba tuombe, au tunaomba kwa sababu kuna mahali labda tumekamatika, tunaona kabisa pasipo Mungu hapa hatuwezi kufanya lolote. Lakini jambo la kwanza, kabla hatujaangalia kwa nini tunaomba, ni lazima uelewe maombi ni nini. Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maana yake maombi ndio kitu kinachotuunganisha kati ya yule Mungu aliye kwenye ulimwengu wa roho na mwanadamu aliye kwenye ulimwengu wa mwili. Maana yake hakuna njia tunayoweza tukawasiliana na Mungu au tukamfikia Mungu pasipo maombi. Kwa kadri unavyozidi kuomba mara kwa mara, kwa kadri unavyozidi kumtafuta Mungu mara kwa mara, kwa kadri unavyojibidisha katika maisha ya maombi, ndivyo unavyozidi kuwa karibu na Mungu. Kwa mfano wa kawaida, mahusiano ya mume na mke hayawezi yakafanana na kitu chochote. Na ndio maana hata mtu ambaye anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza akawa ni ndugu yako wa karibu, lakini inapofika kwa habari ya mume au mke, kuna kitu cha ziada huwa kinakuwepo, kwa sababu ni watu ambao wanahusiana na wanawasiliana mara kwa mara. Kwa tunapoongelea maombi, ujumla wa maombi ni wewe kuwa na mawasiliano na Mungu au kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa lugha nyingine, Mkristo asiyeomba maana yake ni kwamba hana mawasiliano na Mungu. Kama hakuna mawasiliano, maana yake hakuna mahusiano kati ya wewe na Mungu ambaye umemwamini. Biblia inasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Kufanyika watoto wa nani? Maana yake Mungu alichokupa ni uwezo wa kufanyika kuwa mtoto. Maana yake tayari kuna uhusiano kati ya baba na mtoto. Lakini ule uhusiano ili uendelee unahitaji kuwa na maisha ya maombi. Lakini pia maombi ni kwa ajili ya watu wanaomwamini Yesu. Sema maombi ni kwa ajili ya watu wanaomwamini Yesu. Maana yake ili uwe na mahusiano mazuri na Mungu au uwe na mawasiliano mazuri na Mungu, na ukiomba ujibiwe, unahitaji kumwamini Yesu au unahitaji kuokoka. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana 14